All right, welcome once again to Testimony Show on What is Your Story with Dr. Robert Osoro. Remember, once again, we are back. This is a program that happens every Sunday at 6 p.m. only at ROMI TV Africa at Dr. Robert Osoro. So my brother, so you say that you had started this. Ulipiga ikaenda kwa wrong number.
I am Chantel Nyambura Oriana, and welcome back to CHATSPOT. Today I'll be your host, and I'm joined by my guests here. And I would like for them to introduce themselves and their social media platforms. And remember to follow us at ROMI TV Africa in all social media platforms. I'll begin from my left hand side, my far end. So, madam, what's your name?
Hello guys, my name is Regina Mwangi, Regina Samuel, Facebook, Instagram, at Regina Samuel, Twitter. Welcome to the show.
Okay, sir.
Hello guys, I'm Mark Collins Ochieng on Facebook, collins.ke on Instagram and Twitter. Thank you for joining us.
And you?
I go by the name Shalon. You can follow me on TikTok at Shalon254, on Instagram at Shalon_Kenya. Welcome to the show.
So those are our guests today, and today we are going to be discussing the place of a woman in the society. So most people think that, okay, according to most people in the society, that a woman should be second to a man. In that, in terms of tuseme kazi za nyumba, ni mwanamke anafaa kufanya kila time, the man should just be there, kazi ni kukaa and the woman should do all the chores, nini nini. Also, she should follow everything. Now, if you look at some countries such as India, women hawapewangwe hiyo chance ya ku-exercise outside the house, as in kwenda jobs, rarely wanapewangwa the chances. So I would like to hear your opinion on that, and if you think, starting with you, that women should not be put in that place and they are as much equal as men. Do you think so?
They should be put in a place that they are equal with both the man and the woman. They are the same.
Yeah, they're the same. Why? Why?
Because these are changed generation. What a woman can do, a man can also do.
About you, the other gender, tuambie.
Me? Well, there's no way you can dispute that. A woman and a man, they can never be equal as far as the family is concerned. A man will always be the head and a woman will always be the neck. And if we try to create that, because people have always come with that illusion, people have come with that theory. You've seen that because of that, marriages have not always been lasting. Because of that issue to feel like you are in the same capacity, like both of you are the same. So I feel a woman is supposed to be submissive, is supposed to be below the man in terms of leadership role. Man is the head and woman is the neck. Woman is the deputy, I mean. Yeah.
I don't agree with that, but okay. How about you?
Okay, for me, what I believe in, always, like a man is the head. So as women, we were born to be submissive.
Yes.
Yeah, I get that, but
So I agree with that.
Yeah.
what I'm dwelling on is, let's say, the duties in the house.
Yes. Yeah.
Like the man, yes, anaendanga kazi, but the woman also anaenda kazi. Lakini when we come back home jioni ama asubuhi, mwanamke ndo anafaa kupika, as in mwanamume hafai. Like, does that sit right with you? Ama hata mwanamume for once, at least once in a while, apikie bibi yake.
Okay, it shouldn't be a rule, but again, as long as you're in marriage, as a woman, if you're still working, even if you're working, like, where is your role as a wife of that house? Okay, I'm not saying it's a rule, it's a must.
So according to you, that
Listen, I'm not saying it's a must, but see, we have house girls. She can help. But again,
what if there's no house girl?
then see, you're supposed to be a woman, like you do your work. But if the husband chooses to help you, then it's okay.
Yeah.
But a man cannot come and cook.
Yes.
They can.
They can, that is, but in the point of helping you.
Because like maybe you're tired or something.
If he feels so, if he feels so, yeah, if he feels
If he feels,
No, I'm not saying okay.
like he wants to do, he can chip in.
I don't. I think mnaiona ni kama naisema it's like it's a role ama it's a must. I meant in a way that you're helping.
Yeah.
Let's say this woman amekaa mpaka kazini mpaka saa 3:30.
Yes.
Bwana ametoka kazini mapema, lakini huyu bwana anaenda nyumbani, badala at least akuwe like acha asaidie bibi yake, ampikie at least once, 'cause bibi atakuja kama amechoka.
Yeah.
He just goes and sits there. Mwanamke afika saa 4, saa 5 kama amechoka, but the husband still expects to be cooked for. You think that's right?
If you know you are going to be late, then maybe you have made supper earlier.
yeah.
Ungetengeneza supper mapema,
Sasa how do I make
Oh,
uweke,
supper mapema?
sawa.
Nitoke home, ngoja.
tuipreserve kwa fridge, tuipreserve kwa fridge ita nini, lakini si jukumu langu kwenda kwa jikoni. Like that one I only do at my own freedom or when I feel like today maybe I can chip in, or maybe there's some factors, you are sick, you went and delivered a baby, you see. I might consider those scenarios, but that issue that even if you are late, if you know today you are going to be late, you should have prepared yourself.
You know somebody doesn't know these things, right?
No, but basi nunua ya take away tukule, hiyo iko sawa.
Kazi hatugambanini.
Bebe ya take away, yeah.
No, that's okay. Because pia mimi, as much
Lakini si wanaume complain
Because
as I'm working, like
the takeaway thing.
that is your responsibility, and that's where you guys go wrong, and that is why nowadays you find that this relationship, they don't last for long, because you want to compare yourself with a man.
even if I'm working,
A man is meant to go and provide. His work is to provide, to ensure that I provide food, clothing, amelipa rent, etc., etc.
But I'm also providing. But I'm also providing.
You as a woman, you are a helper. That's why they never took a rib from you. They took a rib from me because you are a helper. You are there to help me, you see. So I'm not, there are some things that I'm not supposed to do. And because you guys, you've been brainwashed by the issue of maids. And that's why sometimes you find that the man walks out of marriage and go and forms a relationship with that maid, because these small, small things are the ones that matters to us. Those are the assistants that we see that I have a wife. This is someone I can be proud of. But if you try to alleviate or if you try to walk out of those roles, then you are doing a disgrace to yourself. One day you'll find me now having a relationship with that boy because ananifanyia, ananipikia, naona, ananipelekea maji kwa bafu, naona. Wewe umekataa juu umetoka job unabishana. Na hizo ndio vitu zinamatter kwangu. Mimi sikuangalii mambo ya pesa. Pesa niko nayo. I can provide everything. I can even be able to go and look for another woman.
You know there are some situations, some families where the woman is the one who anaendanga kazi most of still expects this woman to be like akuwe in a situation whereby the husband, hata kama ha earn the money, the amount of money, like inaweza humble the family, haizi saidia bado utamwambia pia asisaidie hapo kwa kazi ya nyumba.
Yeah. Wacha nikwambie.
Okay, what will be his role in the because clearly the woman can do without. Anaweza enda afanye kazi. We've heard of single women.
Yeah.
Anaweza enda afanye kazi nje na akuje afanye nini.
No, now that one doesn't apply here.
What's the difference?
We are talking about relationship that is complete. There's a man and there's a woman. You see, so usilete mambo ya single hapa.
Like, I mean, what I'm trying to say is that what if you're in a situation where the woman earns more, like with a long, imeacha na gap kubwa, earns more than the man?
Yeah.
Unataka kuniambia pia in that way mwanaume hata nini?
okay, you mean like the woman is playing a bigger role of provision than the man.
Yes, thank you, thank you, thank you. The man can't also at least asaidie kwa nyumba because of the reasons.
Okay, I know to some extent the man will be doing that, but shingo upande, like he will not feel comfortable because now this lady is trying to ruin
Try.
with his ego. Like, how is he trying to rate him? Because even if you invite the in-laws and then they come to your place maybe for 2 days, for one week, and then they see such kind of scenario, they will go and report it at home. Igisha, so itachoma picha yake. So akienda pale, venye watakuwa na mvalue ama venye watakuwa na mrate, wataona ni kama si mwanaume kamili. Ni kama hapo unasikianga mwanaume amekaliwa chapati. Hii kwani unafikiri frame ya kukaliwa chapati ilitoka wapi? Kazi kama hii, uko na bibi ati anajua anafanya kazi, unapika pika, hiyo haitakikani. Inatakikana tu hata kama uko na pesa, bora ni mapenzi, you have to be submissive. Hapo lazima tu you swallow your pride, take a humble pie, ingia pika jikoni, hata kama uko na pesa mingi kuniliko. That's why nilikupenda, sikupenda juu ya pesa, tulipendana juu ya mapenzi. Juu pesa inaweza kuja na ikaisha.
No.
Unaelewa? Yeah.
But okay, yeah. But in a way kuna venye,
But I don't say that a man should not cook nini permanently, no. If your wife is pregnant, you have to cook. Si unajua
If
and if she's
hizo
she's sick,
tired or sick.
maleba nini, yeah, if she's sick, you have to cook.
if she's sick, if she's tired, maybe.
Unaona?
But if she's tired, it depends on the personality of the husband.
Yes, ita depend pia na tiredness yake. Yeah.
It calls for logicality.
Yes.
Like siwezi fika kwa nyumba at 12 a.m. maybe or 11, maybe something happened and then nikupate bado umekaa, you didn't even try to help.
Yeah. Ama or you come with the takeaway, just buy from nini?
Hiyo ni personality tu. Yeah.
Lakini si wanaume mnachukianga takeaway.
Buy from Tuskys or something. Hapana, huwa tunakula. Yenye wife amenunua si mbaya.
Si wote,
Juu wife anajua kuchagua.
Okay.
si mambo na kuchagua, like siku hizi wote wataki ati take away.
Okay.
Ati chakula ya nje.
Inaonyesha ati we, yeah, is lazy, maybe si wife
Like the wife is lazy or something. Yeah.
Once in a while, unaona like hiyo scenario yenye amesema wife amechelewa nini, badili nikae, so anaweza kuja na hiyo food, lakini si ati ni kila siku.
material.
Hiyo nayo ni promote laziness. Inafaa pike, lazima spice up the cooking skills. Unaona? Jana aliweka kitunguu, dania, leo aweke pilipili, unaona? Siku ingine anaweka pilipili hoho, unaona? Hivyo juu lazima kuwe na si pia kuna venye kwa culture yetu tunasema pia mwanamke kama ni hodari kwa upishi, pia masuala ya mapenzi ni hodari. Yaani zinaenda hand in hand.
Ni ukweli.
Lakini kama mwanamke wako hajui kupika, hata masuala na mapenzi hajui kabisa, huyo ni bure.
Mm. Ni huyo ajui. So you marry based on the cooking skills of the woman.
Yeah. Yes, yeah. That one rates your value.
So when you're dating lazima kupikia sana ndo maana ujue.
Okay, now dating.
Si dating tofauti,
Ama
Si
Dating you
lakini that is
lazima
can
so
part,
mtadate kwanza before
utajua aje?
yeah, that is part of learning.
muoe.
Yes, that is part of learning.
but
Ama?
That is a learning process.
dating where we are messing nowadays, you can't bring the qualities of a wife to dating.
Yeah.
Honestly, hatuwezi date then I come to your house and wash for you clothes. How?
No, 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 no.
Ah, hiyo na hiyo haiwezi.
Cook for you, aje sasa.
But I think also that dating depends
I can't.
Cook for you maybe.
with the period, with the period.
Cook for you sawa.
Unajua, yezi kuwa kitu ya 2 weeks na ni hapana. Maybe tumekuwa 6 months, unaona, with the long, long, long stop.
But still, if you have not paid my
Nikuoshe nguo. Nikuoshe nguo.
Ah, kupika, kupika.
dowry and put a ring on my finger, I cannot wash for you clothes.
Kupika sawa.
Huh?
Kupika sawa.
No.
As long as a woman is in the girlfriend, ako kwa ile girlfriend position, you expect her to do the chores.
Yeah. Yes. Yeah.
Ati akikuja kwako, kupika ni sawa.
Cook for you. Eh, do you?
Kupika, I think kupika ni sawa.
Usafi ni lazima because listen,
I wash your clothes.
Usafi ni lazima.
when I walk, when I get out of this place, I'm pia na kurepresent.
It's your place.
Si kuna vile na kurepresent.
Aje sasa.
Wanasema sasa mimi na represent Chantel ama na represent Regina.
Hmm.
So you also need to see me at least looking good, nini, nimeng'ara.
Eh?
I'm your girlfriend,
Ah,
So yes, you're my girl.
not your wife.
ah,
Si watakuwa wananiongelelea?
I'm not your wife.
No.
I'm your
Watakuwa
no, no, no.
girlfriend.
wananiongelelea.
Mbona nikufanyie hivyo?
So lazima nikuwe na kafiti ama ni aje?
Pia kama ni boyfriend yangu, osha nguo zako.
So ni advice.
Mbona
Thank you.
Yeah.
Hapana.
For God's
Ukikuwa bwana wangu ndio nitaanza
Unasaidia.
sake, I'm not your
unasaidia
kukufulia
wife.
aje?
nguo. Eh.
I'm not your wife.
No, but you have to wash once in a
Exactly. Those are for
No, no, no.
while, manze.
what?
Me,
Ah, mbona
I'm not
I can't.
sasa?
sure. You haven't put a ring on this finger. So nigga, na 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 na
You have not paid dowry.
Eh.
na na never.
And you expect me to wash your clothes.
Ana hujui kama italast.
Haezi.
You don't even know if
You see,
Exactly.
those clothes.
now that is where you fail because hizi ndio
No, no, no.
Fail for what?
vitu tuna consider. This is the thing that will spice up. These
Those are wife.
Mimi kama tujaoana.
are they will catalyze me to marry you. Unaona?
Huh?
Those
Kama hizi nifulia sasa nini aje?
Mbona nikufulia hata
Lazima nione kama unajua kufua.
mbona
nikwambie traditionally, kwanza mtu akuwa anapaswa kwenda kwa nyumba ya boyfriend kama hajaoleka.
Yeah.
thank you.
True.
Hiyo ni
Yeah.
Yeah, you are
kitambo.
Thank
Hiyo ni kitambo,
not even
you.
but
supposed to go.
Thank you.
sasa
Look, that is the past. We are living in a contemporary world.
But even the past says it's only a wife that does those things.
hey.
Yes.
So me being your girlfriend, I can't wash your clothes.
So nataka kumaanisha kwamba wewe ukiwa sahi girlfriend wangu, siko entitled venye unafaa uvae ung'are nini.
Mm.
I'm not entitled to that.
Hiyo unafaa kujivalisha.
See, unani represent.
Unafaa kujivalisha.
See, you are representing me to some extent. Yani kuna limits.
You should handle hata wewe unafaa kujua kujihandle.
Like there's a way I need to play a role because I know she represents me outside there. No, hey manze, ile ni mali
So which role will you play?
Or what role will you play
yangu, mali ya
Which
then?
Ochieng manze, mali safi.
role?
Yeah?
Which role will you play?
See, like I can give some money, I can take you for those beauty nini, utengenezwe makucha nini.
I can also take you to a spa.
Yeah?
Thank you.
I can also take you to a spa. I can take you to a date
Thank you. Or out on a date.
Ah, but nah.
and buy you dinner, but washing your clothes, bruh.
Exactly. Can never happen.
No, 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 no.
Ah, no, that's where you flop there.
Mbona nyinyi msikuje kwetu mtupikie sapa?
Eh,
Eh.
Mbona msikuje?
Mbona siku moja nisifike tu
Eh.
mbona usikuje kwangu nioshe nguo?
nisikuwe surprised? Eh.
Yeah.
Mbona usinioshe nguo?
Sasa nikuje kwako na tunakupigia nguo pasi
Sasa unajua tena. Si ndio
Na mimi si bibi
na
hiyo?
yako
kwa nini?
No, I'm not your wife.
bado. Ah,
Si
I'm not your wife.
no.
No, no.
unanipigia once in a while.
Hiyo nayo z.
And maybe tukilook inside sijui maybe ako na side chick. Mi nakuja na kufanya hivyo,
I,
Side chick hafanyi anything.
alafu side chick hafanyi
we don't do that.
Lakini
No.
We don't.
wakati wa dating hakunanga side chick.
Side chick, side chick, sikiza.
Eh.
Ah.
Why?
Listen, listen, listen very well.
We tuko Canada, my friend.
Side chick huwa inatoka marriage.
Ah, hiyo
I'm telling you the truth.
No, no. Oh!
Dating hakunanga side chick.
wapi? Kai, sikia huyu.
Hii relationship kidogo kidogo hii 6 month nini kama hakunanga side chick.
Ah, mimi najua ziko. Hata
I assure you.
Uko Nairobi gani?
hakuna.
Yuko Nairobi?
Which Nairobi, which Kanairo
Hakuna, hakuna.
Uko
are you
Guy,
Kenya gani?
in?
Hata I don't know where you living.
Niko hii Kenya. Si ndio mimi ndo nawaambia, I'm representing, I'm talking on behalf of men.
Uko kwa dunia yako kwa
Which
Hii
sababu dunia yenye tuko
men?
saizi hakunanga side chick.
Which men? Unless you speak for
kuna side chick
Side chick ni
yourself.
si moja.
wakati nimeka ring, unaona?
Oh,
Hapo ndio kuna na
Hapana.
basi what do we
side chicks.
Mi
call this one? Nina date huyu dem lakini niko na mwingine pale penye mwenye tunacheza naye. What will I call that girl?
Hiyo ni exposure tu, ni exposure, some form of exposure tu na nini.
eh?
Exposure my foot. Bado hiyo ni side chick.
Lakini hakuna kitu kama hiyo.
Manzi ya chali yako.
Hakuna side chick.
Mi najua this mtu ako na ile dem anatumia anamfulia nguo, like anamfanyia kila kitu.
Side chick hakuna.
Oh.
Ndio.
Na hapa akitoka kwa hiyo dem, he, anaenda kwa mwingine, sasa mwenye na maybe anapeleka out,
Slay.
Sasa slay queen.
Slay queen.
ana slay queen.
Thank you, diva.
Now you got a wife already.
He?
Unajua sasa shida
And then there is the sasa huyo ndo side chick.
Alafu sasa mimi nikuja.
yenyu ni moja.
Gani hiyo?
Mmebase kwa vitu zenye mmesikia za kitambo. Sasa ukijiekelea hiyo kwa mind pia itakufanyikia hivyo. Si watu wote
Sikusikia.
Si
It's
wanakuanga hivyo.
Si ni kuona,
kusikia ni vitu
reality. It's
Unaona?
tunaona.
tumeona,
reality. Ah ah.
Hakuna.
have been witnessed.
Tumeona.
We are talking based on facts and things that happen.
Yeah.
And that's why I'm telling you those facts, they are something that are now outdated. If you go with that in mind, ukiweka hiyo kwa mind yako ati huwezi fulia boy juu ya nini, maybe ni
Ai, siwezi.
They are not.
msick,
Siwezi.
Ah.
He.
maybe amekumiss vile ulikuwa unafua nini, shati yake ilikuwa white,
Hadi mama, my parents, my
He?
ukifua ina
no. My parents, hata mi mwenyewe haizi ni
Siwezi walai.
Mi kama
anaweza niambia, "Chantel, do not wash for somebody who is not your husband.
If that is a quality you look.
Do not." Cause hajakuweka kwa ile wife part bado. We si wife, hiyo ni kazi ya wife.
Then bas no, then you are bringing this topic that we need to distinguish bas ni vitu gani ama ni vigezo gani watu inafaa wafanye kabla waoane.
Uko girlfriend stage position bado. Girlfriend afai kufanya
Hebu to
Usi overdo.
hivyo basi.
dispute right hapa.
Yeah.
Tufanye so ni gani na gani basi.
Girlfriend asi overdo.
You overdo and then at the end of the day you get hurt.
Thank you.
Now how will you be hurt?
He?
You know you have nini?
When you cheat.
Kwani hujapigwa character
Mko na negative.
When you cheat.
development? Sijasema nimepigwa, but hey.
Hakuna. Kuna boy, eh?
Hujaheartbreakiwa bado? Ah, bado. Utapata tu. Sijali.
Unafanya unajua?
Don't overdo these things, by the way. Musi overdo. Like, why are you dating and then going to wash clothes for somebody?
Mbona una overdo?
Exactly. Why you wifing yourself?
It's
Why are you wiping yourself?
Ati love, eh?
Why are you giving yourself a title that
Why you wifing yourself?
Ni kama una
is not even there?
Ah.
so you are playing a part in ensuring that this guy
force.
Which part?
maintains hygiene.
I can play part in other things.
No, anaka clean. Ana represent. Yani hata uko ukimwona sema that is
No,
Eh?
my guy. You are proud of him.
me, I can't.
Ah.
Unaona?
Maybe anasema kuna demu mwingine anataka, si mimi.
Unamgroom, unamgroom.
Eh.
Unamgroom. Unajua pia kwa relationship ni kusaidiana.
Mbona usini groom?
Na mgruma aonekane na wasichana wengine, kwani?
Sio pia nakugroom, nimekwambia nakulipia pesa unaenda salon, nini nini, nakununulia nguo,
Na bado mta complain ati wasichana
You know, the only
boutique.
wanataka pesa.
way I can groom you.
Hapana, nimekwambia kitu yenye nimesema ni kuna limit, like si ile too much.
Even us, not too much.
Yeah, too much. No, si like I'm entitled, like it's a must manze ati Chantel lazima nimpeleke salon.
Too much is washing clothes.
Unaona, si jua bado hatujaoana. But kuna mali pia mimi na spice up, naonekana manze niko interested, unaona? I'm that guy who is very interested with my lady. Unaona hivyo, yeah. So ukikuja sleepover the following day naosha nyumba yote.
Mm.
Hey, Abba.
Eh?
Basi sitawahi kuja
Nijikute.
I can't.
sleepover.
I can't.
Sitawahi kuja sleepover basi.
No.
Bed sheet, kila kitu nasafisha, nyumba inakuwa safi.
That's a no.
Unapanga venye unataka.
Ah, basi.
Kama maybe bed nilikuwa nimeweka ikiface side ya mlango,
That's a no.
Eh?
naweza amua iregeshe side ya dirisha. Yani that is your role. Hiyo ni part. Hii ni exam, hii ni test.
Basi sitawahi kuja kulala.
You are undergoing some test.
Tuzoee kulala.
So you come to sleep over, you make sure that the house is clean.
It is not a
Acha hiyo sleepover
Because you are building your
must.
ikae.
territory.
Acha hiyo sleepover ikae.
Okay, it's not a must, but I'm just saying to some, at least you need to have tried. Kama hukuwahi try hiyo, then maybe hata maybe kufua ujuangi.
Okay, these
Eh?
Kuna washing machine.
Washing machine hatutaki, we don't want lazy people.
people wanajuanga like dem akienda sleepover hawafanyangi kazi, vyombo hawaoshi.
Obvious, always kuja.
That's true.
Listen.
Vyombo utapata hapo zikiwa chafu, nguo, alafu ukitoka maybe unaenda asubuhi.
Huyo naye ni chali bure kabisa. Huyo ni masekete. Chali tu mzuri, nyumba inakuanga clean.
Most of them.
Unajua dem akikam lazima ukijuanga
You
Yeah, you must
dem anakuja.
must
clean the house. So inakuwa obvious.
Wanga
presentable.
Eh?
unakuanga presentable.
It's like you're reflecting yourself, you see?
Eh.
Unaendanga unanunua mpaka marashi, una spray, yani
But most of them
Mm.
unafanya kitu kingine unique.
kuna watu wakuangi hivyo, imagine.
Like the house is clean.
Maua unatafuta
General
The house is
ile flower
cleaning.
clean.
vessel, unaweka hapo kwa mlango, umedecorate vitu, unaona?
Ai!
Now that's a plus for men. Juu wakijuanga dem anaenda
Unaona?
Akifanya hivyo.
kwake. Ay, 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 they clean the house.
Eh?
Kabisa. Sasa nasema the following day, now you take the mantle because now you are the owner of this house.
They clean.
So unasaidia mali kidogo.
Eh? Nishakuwaona na bado sijawekwa ring.
Siwezi.
Tulia, pole pole ni mosmos.
Siwezi.
Tulia.
Okay.
You take the mantle.
No, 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 no.
So far, so good. So, to add on to the spice, kuna hizi countries zingine, such one of them India, wanasemanga that women are not in a position to vote, to make decisions zenye zina involve government or something.
Yeah.
Actually, they don't, most of them don't even let women lead, as in kama venye sisi kuna akina Martha Karua huko, they don't let people like women take such positions because they say like women are not capable of doing that. Hiyo ni place ya men, like men should lead, women should follow.
Yeah. I get it, yes.
What's your say on that?
Ah, hiyo ishapita na wakati.
There are some people still happening, like India mpaka wa sahii inafanyika.
Tupe chance. Yes. Hawa so wanapaswa waache hizo norms zao na we become digitalized. Because hata mwanamke has that power. He can lead. She can lead. Yeah.
True. How about you?
Me, I'm just against them. They are still lagging behind. They are dragging themselves. Tuko kwa 35, 21st century, I mean, sorry. Na tusha evolve. Hata ukiangalia kwa evolution stage ya human beings, Homo habilis, Homo sapiens sapiens.
Mm,
And if we look maybe in different continents, tumeona wanawake wameweza kuplay big roles in terms of leadership.
true.
Okay? So they've been there in the limelight, they've played various capacity, they've shown us that they are capable, they are able, they can even do better in terms of these leadership roles. So I think they just need to change. They need to reinforce and change that norm, change that myth that a woman is not able to perform. A woman can be able to execute and foster leadership to be done very well and be able to transform not only the marriage setup ama the communities coming from, but the entire world ama the entire nation. So let us give them a chance. Let us try to change away with that narrative. Tuwapatie nafasi na wanawake pia wanaweza na waweze pia kuhimizana ama kumotivate other fellow women ya kwamba wanaweza. Maanake tukiwa fix hivyo tunawa degrade. No, we are trying to humiliate them, we are trying to look at them as inferior people, people who cannot be able to do such kind of role. So let us give them a chance. That is my opinion.
How about you?
Hey, me, I totally disagree.
Mm,
That's be demeaning women.
sure.
Those are things that beliefs that are outdated.
So under the same topic, would you say yes to having a woman as our president?
Yeah.
Yeah. Of
Yes,
Yeah, I don't have a problem with that.
course.
yes, they deserve. Women deserve better.
But I just know that if we give them a platform, then we boy child, we are going to suffer sana kwa sababu they are going to put some laws and regulations that will be harming the boy. Remember, even right now,
Like what?
That's being negative.
I mean, Martha Karua almost took the leadership.
not negative, but everything has to have positive and negative. So you cannot tell me that I'm negative. Everything has a positive side and a negative side.
Mm.
Tumeona saizi, tumeona kwa mfano saizi kama hizi mambo na women empowerment yenye wamepata gender parity, wanaume hatupumui, wanawake wanatufinya siku hizi. Kuna mambo na co-parenting, unaoa dem hataki kuvumilia, kumbe una nini kidogo ako na marriage amerudi kwao, mahari huwezi regeshewa, eh? Serikali ama koti inaamuru ya kwamba salary yako itakuwa inakatwa inaenda kulipia gharama ya mtoto, naye alipi kitu yote.
Mm.
So tunasema, so tukiwapatia hiyo nafasi ndio tutafinywa zaidi.
Mm.
Lakini si vibaya, wanaweza lead, sisemi hawezi ongoza, wanaweza ongoza. Yeah.
I mean, some people in the comment section, we've gotten some news ati mwanamke lazima aoshe vyombo, mwanamke lazima afanye kazi, girlfriend.
Yes. Ah, hiyo ni lazima. Steel wire pale unanuanga steel wire.
We are talking about girlfriend.
Sasa nakwambianga hii sufuria, when was the last time uliosha na steel? Naambia, ah, mimi naoshanga tu na nini? Hii sponge ya 10. Nakwambia hapana. Supermarket kwa wapi? Nenda supermarket anakuambia hii ninasuguanga sufuria. Unaona sufuria zina shine. You are proud, unaona kumbe sufuria yangu ilikuwa chafu. Yani she can be able to spot. You see, she can be able to spot the problems, some of the marks that are there in you. So it's good. Mwanamke akikuja sleepover the following day vyombo.
I spot the errors, I tell you to correct them.
You correct them through action. At least you do to serve as an example.
No.
No.
Mm-hmm.
One of our comments, Shabaraza says, even if your woman is not sick, as a man, you can always help in cooking and
Yeah. Yes.
Thank you.
cleaning around. It won't make
But
Thank you.
you less of a man.
Yeah, it won't.
I actually support that.
Thank you, Teacher
that one
Yeah.
Baraza.
Yeah.
Thank you for that comment.
Thank you.
That's been a man right there, by the way.
I said the same sentiments.
You never said the same thing.
No, nilisema if she's sick, kama amenini, kama ako na ball and
No, amesema, no. Even if your woman is not sick,
See.
Or anything.
as a man, you can always help in cooking and cleaning.
Please help. Thank you.
That's all.
It won't degrade you.
As a man, remain to be the man you are.
You'll just, yes, itakuwa unanisaidia.
And that is all.
Also, he's
So
Then you are a
watching from
that tomorrow you'll
dictator.
Utawala.
If it is hard to help your woman, you're a dictator to me.
say, you know, sometimes you no, I'm not, you know, sometimes we know you women.
Mm.
Today you do like that, tomorrow you'll be like, ay, aki, si kesho upike, yani inakuwa sasa ni
What?
Hey,
mazoea.
Not like that.
Mnaiweka inakuwa hivyo, inakuwa ni mazoea.
If
Unajua sasa hiyo nyama mi siwezi kupika, wewe ndio ulipika vizuri, aki nini, aki naomba tu upike. So inabaki kitu hivyo. Hii kitu fulani huwezi pika.
Sinamaanisha anapenda upishi wako. That's a
like
You are
comment.
she's proud of you.
Hiyo ni appreciation.
Mm.
She's proud of you.
But imagine now I have my friends alafu
Do you know how good it will be if a woman, mimi like my husband, and then I be like to my mom, mamangu anakuja na like, "Mom, acha nikwambie, babe venye anapikanga hiyo nyama." You know venye my mom will be like, "Oh, walai, I have a good son-in-law," or something. Even in front of people again, wakisikia tu huyu ni mpishi nzuri, men, women will be like, "I want a husband like that. I will want a husband like that. I will want one like that." As in, it's not degrading you. You actually prove you are proving yourself to be a better man, a better husband. I'll be like, this person can enyewe, he can take care of the house, he can take care of the kids when maybe something bad happens to me, you see. Utaona yenyewe I've left my kids in a safe hands. Oh, ukisema ati hapa you can't cook, ati sijui atazoea nini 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 nini. How do you think hata yeye atakuwa like, sasa huyu in case kitu ni happenia naachwa na watoto, si watoto watateseka?
Watoto tutakata. Kuna sister kwa hapo tutakuja.
Sister mgani? Kwani
Si sister yako tutamchukua kuja tukae
yeye atanini, atachunga familia yake ama atachunga familia yako?
kama hajaoleka, pengine ni mdogo hajaoleka.
Sasa inamaanisha you will move on with my sister,
No, she'll be taking care. She'll be taking care of her kids kidogo.
na hivyo ndo atakuwa wife. Oh my gosh.
Na hawezi kuwa wife, hawezi, hawezi.
Sure,
Eh.
Hawezi.
sure. Anyway,
Si zingine si hata huwa mkiishi kwa setup, si kuna kuanga na relatives wanakuja, kuna brother in laws, kuna sisters in law, hivyo so wanakuja wanatembeleana. So pia katika hiyo process pia anaweza chip in kusaidia kukuza watoto. Si watu watamuita auntie.
watamwita auntie.
Yeah, ama watamuita mama, ina depend ni side gani.
True.
Ikiwa side ya kina father utamuita kama tu father, utamuita kama mother yako. Haimaanishi ya kwamba sasa ati tutabadilisha nini, hapana.
Okay. Now, there is this debate also going on, the debate about the production part, where it puts the women in a bit of a higher class than men. The fact that a woman can give birth, can bring life, but you can't.
Production in terms of what?
You see? So, according to that, men in some countries, men tend to respect women for that.
Yeah.
But I love ningetaka kwenda in such countries, by the way, whereby the women are so respected.
Yeah.
You're like, you give life. Wako like,
Yeah.
But we are the ones who plant that life.
Like you go through.
Without us, there's no way you will get that. You will be able to.
but who carries that kid for 9 months?
But I do the bigger job. Mm.
Yes, but sasa si mimi ndio nilicheza hiyo part.
Who bears with the cravings?
And for that, respect me for that.
But we respect you, said we treat you
Yeah, you should
No, no.
well.
Especially this Kenya of ours.
Yeah.
Eish.
Yeah.
As long as hakuna vita, bora kusikue na vita because we
Very few, very few.
Like
don't want fight.
Vita ya nini? You know, when she's in that
Vita ndio hatutaki.
we have so many.
state, anafaa kubebwa kama yai.
Si ndio hiyo sasa, si ni lazima.
Wewe unaisema in a different way.
Yeah.
Like hiyo that kubeba mimba, kuwa pregnant and bringing a life in something, unafaa kumpea ka respect ka fulani. Wewe hutaki kupeana hiyo respect at the time.
Nani amekataa? Si I'll be entitled.
Umekataa.
Si tuko naye, tunatembea naye. I respect her. She's my wife. When I meet my friends,
Akikwambia umbebee handbag akiwa na ball, utamwambia utambebea ama utasema oh?
hiyo tena kidogo ni kuni downgrade bana.
Yeah?
I'm not
Nah.
Sikia huyu guy.
supposed to. I'm not supposed to carry handbag.
Na amebeba mtoto wako.
Do you know you're fine?
No, I'm not supposed to
Surely.
Ah,
carry a handbag.
Is she supposed to carry the child na tena
mtu amechoka tena alafu
According to the way I've been
abebe bag?
anabeba.
raised in society, hapana, handbag si baby.
Then that society is wrong.
Handbag si kitu. Kwani mimi ni mwanaume
Guy.
The society has taught you wrong.
Niko na kasoro nini? Nabebaje handbag aje ya mwanamke shwari?
The society has taught you wrong.
See, it's good.
Ona Collins, si ati unabeba bag unatembea peke yako, mko na yeye hapo. That's why unamsaidia. Si ati unabeba bag unatembea
Sitamsaidia.
The society has brainwashed you.
peke yako.
No, it does not break.
Hi.
It's just the way it is.
For real, unajua vitu zingine si society.
Kuna boundaries. Hatuwezi kuwa lenient sana mpaka tuache kukua ile wanaume we were supposed to be.
Kwani kubeba handbag ina
So being a man is not, it's
Iko na issue
No,
like you
gani kwani?
I cannot carry
shouldn't help your woman.
we?
a handbag.
The reason being,
Hey, that
Oh.
Kwa nini?
is trying to defame me. You're trying to
You're so tall.
How?
belittle me.
how now?
No, how do I start carrying a handbag for a woman? Sure.
Very easy, you pick it up and start carrying it.
No.
So
You better give me the kid I carry.
Hmm? Na ako kwa
Yes, I better carry the kid.
okay, sahi ana bado ako pregnant.
tumbo. Ako kwa tumbo, nitoe mtoto nikupe.
Kuna
Yeah.
Ako pregnant sahi, ana mtoto bado. Sasa huwezi beba.
Sasa si handbag ibaki tu
Sasa nitoe mtoto kwa
Wait, sis,
huko.
tumbo.
hata mkienda shopping utamwambia chukua bado bebe hadi shopping.
Tutachukua Uber. Shopping ni tofauti bana.
Ai, sasa different ya shopping na bag iko wapi?
Shopping ni tofauti. Shopping tena bado si mimi ndio provider. Shopping bado hata si akiwa kwa home bado mimi ndio shopping hapo nipeleke. Mimi nasema mambo ya handbag.
Ah, we are talking about the handbag part.
Hizo vitu
Sasa
za udemu udemu hizo ni vitu siwezi fanya. Like wacha niseme like on this
si
See, it's for your
show.
ati unafanya,
woman. It's for your woman.
I can't.
unamsaidia.
Me even buying the inner garments I cannot buy for my woman. I
Ah,
He?
can't. I can't.
what kind of man are you?
Jesus. Which kind of a man are you, for God's sake?
No. I can't. If those are the things that you look at, what I can't.
let's say, ngoja kwanza, let's say you are in public, you are in an occasion with your woman, and out of nowhere, her periods starts out of nowhere.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Hana the sanitary towels, you see, and you are her husband, you see.
Yeah.
Akikwambia, "Babe, please unaweza enda kwa chemist unibuyie the sanitary towels. We are in public, it's going to be embarrassing." Hautamwendea?
Hiyo nitamwendea.
Kwani ina ni nini gani?
Sanitary towel ile si bana sisi tunakuanga nayo.
So must something bad happen for your woman for you to like be that sweet gentleman?
Oh, the inner ones ni kama underwears and stuff.
Can you?
Yeah.
Or
Like for him, it's a must, like this woman to go through some shitty stuff ndio amsaidie. That's what he
I guess
I
means.
so.
don't wish for that ama advocate mpaka ikuwe shit, but yani kuna tu vitu zingine ni common tu. Kuna vitu zingine siwezi fanyia mwanamke
So you cannot wait,
It's just being sweet. Not nothing more.
Doesn't mean that sweet.
wait, wait.
I can
It's not
You cannot
still be sweet.
degrading you.
I can buy you flowers, nini, chocolate.
buy for your, no, you can't buy for her ina nini?
Hizo vitu bado I'll buy. Ah, that one I can't.
Hata
Hawezi? Okay, what about your daughter?
Even me, I don't want to.
At even you don't buy yourself.
What about, ngoja.
No, I didn't say that. You stop misquoting me.
Who buys for you guys?
What I say is that I cannot accept an inner garment bought to me by my girlfriend. Because
why?
Why?
siku hizi kuna venye mnatumia hizo vitu kutufunga.
Jesus.
Ah?
Yeah, we know about it.
So that's how you believe, according to you.
Yeah, so no.
You're based on funny meats, you guys. You are.
Actually, yeah.
I don't know
It is what it is.
Where is home?
who told him or what told him at what?
Where is home?
Okay.
You are.
So that is like a CCTV la kunini.
You are.
So by the way, I can't accept that one. So
What if for your kid, for your baby girl,
Why, guy?
my
katoto? Utakambaya? Ama utasema pia hiyo ni mama ataenda anunue?
Huwezi, huwezi, huwezi.
So you won't steal for your children?
I will not yet reach there, lakini for my kids.
Would you? Would you? Would you?
No.
No.
That's a no for you.
I think for my son I will buy.
Not for the daughter.
Oh, assume we don't have a boy. You have only, yeah.
It's a daughter.
That's your child.
Kwanza ni twins.
It's your child.
It's your blood, man.
Imagine.
I will talk to the sister to go and buy her.
Ah!
Jesus.
Yeah.
Okay.
I'll send the sister.
Kama
I think we have to meet your
You have to take you for a
What?
I think we have to meet your elders so that
therapist.
For your kid.
You have to take you for
we can plan way.
Ngoja,
therapy.
We can
imagine
ngoja.
talk about that way.
tuseme uko Nairobi sahi.
Yeah.
Your sister and your brother tuseme wako kama ya Kisumu. Aya, bibi yako tuseme ameenda na arudi, maybe ameenda outside country.
Yeah. Yeah.
Umeacha peke yako.
You're the one and the kids.
You are the one there. Sasa uwezi ama utatafuta nani? Like uwezi.
Because of that, hiyo circumstance itaniforce tu nifanye sasa.
Sasa kama utafanya that time.
Ah,
Wakatae,
Okay, what is
don't
mbona usifanye?
so hard about you?
defeat that in that circumstance.
What is so hard in buying?
Kwenda kuuliza
Nini?
What is so hard there?
nisaidie na underwear ya mtoto wangu. A girl.
Nini ngumu hapo?
How hard is it? Na kupeana pesa hata inafungwa, hautaonekana nayo in public, itafungwa.
I think
Actually, that those people,
Ama ni character tu yako hivyo, like you can't.
being here doesn't mean that all I say ni character yangu. I also represent some people. And also the show needs to look lively.
So personally, you would you go
Yeah. But there's some aspects of me that is also coming from this people.
like this one?
Like kama hiyo ya ku
So what is so hard about going and buying inner clothes for your daughter?
I think hiyo ni kitu inafaa mamake afanye. It doesn't seem
All
We ni
appropriate to me.
right, we can change the topic now.
mgumu.
Yeah.
We can switch to another topic.
It's just that. Or I talk to my mother.
Ai?
To do what?
She goes and buy for her.
Yeah, hapana.
She'll be a atakuwa granddaughter.
You are lost.
How am I lost?
Kindly, let's switch.
Si ni shosho.
Ah,
What?
Let's switch to another lane, yeah.
Okay. But on that, I will change it a bit. But on that, the good news that we have is we still have some men who can play the father figures for their kids, such that huyu mtoto, like the baby girl ameachwa na babake, anaweza shikwa in that situation.
Yeah.
She's free enough to tell her dad, "Dad, dad, kuna venye kuna emergency." When the dad anasikia tu hiyo emergency, si kind of kitu ita click, because obviously si anajua this is a girl. He is a good dad enough amke, a dad, si hata boyfriend ama nini, amke aende kwa nini, aende anunulie mtoto wake sanitary towels, akuje amlete. Would you do that?
Yeah, because maybe my wife died, I will do that. I'll do that. I'll do it. Because there's no one.
I mean,
Lakini, yeah, maybe no one.
Because your wife died, you will do that.
But if my sister is there,
Wow.
that's why
Wow.
Don't include your sisters actually.
unapata
That's your child.
this is your family.
it's a family.
They're not related to your child.
But si pia ana participate. Si ana participate kunini mtoi msichana.
You're the father, for God's sake.
Yes, I'm the father, but
What
You're the blood.
she's also playing that role.
if you had no sisters?
What if ako mbali? What if ako mbali?
What if you didn't have sisters? What do you ungesema aje?
No, it's okay. Uko ako na sisters, but if wako mbali, utamwambia atoke Kirinyaga akuje Nairobi kukuletea
If my wife is dead.
Surely.
panti za mtoto.
Mimi mwanaume nile nishike panty na angalia tija. Ah.
Seriously?
Ni hata kushikia actually aufanyangi anything,
Hiyo kidogo.
Yeah, you just say the
anakushikia,
It just sounds weird tu.
age.
Weird tu.
anakuonyesha, then anakufungia, anakupea.
Weird manze. Ati unaenda huko unaenda kufanyia wife yako, your girlfriend, unaenda kununulia girlfriend yako panty, unashika una nini hivi hivi.
Actually huyo muuzaji atakuwa like, "Hey, this man."
Ah, hiyo inakuwa hard. Hiyo ni very different.
See?
Ai, that's hard man.
What?
Ai, nijipate. Nijipate.
But okay, maybe most some I've met some men who have the same mentality, but actually a bigger percentage of men have some the same mentality. But for the few men actually think they can do more for their kids, for their wives.
Ah, me, I can do more. Take them for road trips out, nini, they eat.
In not
You see?
yeah, those are big things.
The little things matters. Little things matter a lot.
They wear nicely, they put on good dress codes. No, they represent me. Those ones I will fulfill.
You can't compare those things.
Play with them, you see.
You can't compare those things with the little things in the house.
Those are not, hiyo si saa zile uko na hardship.
But
This is zile ni problem imekuja.
You know, I cannot be going through something as your daughter in the house and you're just there because at you are a man and my mom is the one who is supposed to do, and then tell me you'll take me for road shows. For what? I need you more than ever. So these little things in the house really matter a lot.
I do the little things.
And you know, girls are so fragile, so they always need this male affirmation and male figure in their lives.
True.
Yeah.
True.
But I'll be there. I'll be there for her in terms of emotional, in terms of physical. I'll be there for her, encourage her, motivate her, you see. Take her for trips, nini, nimnunulie hizo nini zenye anataka.
Hizo kwani those are big things. She's saying little things.
Those little things.
Hizo ni vitu kubwa bana.
Those
Those
Tunasema vitu ndogo
emergency
little things.
ndogo.
things. Yeah.
Eh? Okay.
Some are difficult, but buying a panty. Move on to another story.
Anyway, you're watching us at ROMI TV, and in that, our last topic today, we are talking about how see about single fathers actually.
Yeah.
Still in the it's kinda connected.
Unabaia mtu hii thong.
Si
Please.
Mtoi abangi thong.
thong.
Sawa.
Thong ni akifika hata hapo teenager atakwambia umbaie, ataenda jibaie hapo.
Ah.
You see?
Sawa.
Yeah. So we were talking about the single parent thing, you see? Some actually, let's change it a bit kiasi. We have heard of some cases of domestic violence whereby a man anachapa bibie.
Ah, that is so sad.
And in most cases, it It usually involves men who love drinking. So mwanamme anaenda nje clubbing, anakunywa, ana get wasted, anafika kwa nyumba and for no reason anachapa bibie. And that's bad. Hata yeye anakataa.
Yeah.
Hapo ndo sasa inaleta pia hii swali kwa mwanamke pia. Would you prefer, let's say you have a drinking kind of husband, una prefer aende nje akunywe, arudi kwa nyumba jioni alale, ama you prefer akuje na drinks zake kwa nyumba akunywe kwa nyumba? Which one would you prefer?
Now, first, this man is drinking and wasting his life, right?
Again, yeah, kind of.
This man is a man without a purpose. And as society have put it, like men, you should be the center of, like progress, knowing what you want in life. Me, I don't advocate on drinking. So I would not choose either. So if you feel like drinking and going out there, please don't come and give us nini, disturb our peace in the house. Plus, don't come and take drinks in the house and there are kids around. Be wise.
Okay. How about you?
Okay, I would prefer enda ukunywe kwa pombe zako kuja kupumzika.
Wow.
Me personally, I agree with punishment, but not in the form of physical abuse. Like you can punish your wives in so many ways. Kama kuna mahali unataka kurectify, kuna mahali amefanya makosa, you can do in many ways. Unaweza amua msiongeleshane.
Was it about punishment?
Unaona? Ah, no, she was talking about it's part of it.
It was part of it. It was part of it.
Si watu wanatumia gender based violence.
Oh, oh, oh.
Lakini si ni kama some form of punishment. So ndio mimi nasema punishment inafaa ikuwe pale ndio irectify vitu.
Mm.
But mi husema ya kwamba
Okay, which kind of punishments like can you give your wife?
maybe one, you can decide not to eat her food. Hiyo ni punishment, unaona?
Ah, that's not a punishment.
Mwenyewe ajifikirie kwa nini. That's a punishment.
Okay, another one.
Mwenyewe ajifikirie kwa nini mbona huyu mwanaume siku hizi hakuli chakula yangu.
Sitakuwa na kazi ya kupika.
Juu
Okay,
Ah, hiyo
umenibo. Sasa
okay,
itakuwa lift.
baadaye niende nikupige, ile hasira yangu niende nikuslap nini nikuhurt.
yeah, okay.
Wacha ni avoid kukula chakula yako.
Another one.
Another one, maybe we don't talk.
Mm.
Unaweza nyamaziana hapo.
Peace in the house.
Then the third one, which is the most important one, conjugal rights, no.
Okay.
That's a form of punishment. They will rectify. So you ask yourself, where did the rain start beating me?
Ouch. No, am I supposed to come and tell you sorry or beg?
Ni makosa gani nimefanya? Yeah, maybe you apologize ama you admit you did that nini?
Kwani tu ni mimi nataka hiyo conjugal right?
Eh, kwani that's
You did
Kwani ni mimi
conjugal
that
tu nataka
right?
offense.
Is that conjugal right?
ama kwani ni mimi tu nataka that conjugal right?
Men ndo
Am I the only one need?
We nyinyi kwanza ndio
wanataka hivi.
Kwanza nyinyi mnataka sana.
mnapendanga sana.
You know what mnataka sana.
Nyinyi ndio atajipata amerudi tu.
So in a way, you're punishing yourself.
Now look, if you deny me my conjugal rights and I go out there and cheat, will you still punish me?
Yeah. Yes, I will still punish you.
Why?
Why?
And you refused.
For the same.
Why?
Because you are not faithful. Inafaa we are there in terms of
Si umeninyima.
Uko sure wewe ukininyima uendi nje? Unaninyima ndo uende nje, si ndio?
But you denied me my right.
Hapana, hii ni punishment najaribu kurectify.
Hakuna punishment kama hiyo by the way.
Unajua hao watu kitambo in society walikuwa wanapigwa kwa sababu walikuwa na maybe mwanamke ako na ujinga fulani.
Hey, don't do that punishment, jue.
So walikuwa wanatumia hiyo punishment, hiyo physical ndio arudi kwa laini, unaona? Sasa mimi nimetumia hizo those three methods zenye nimewaambia, wewe pia urudi kwa laini ujiulize what is wrong? Where did the rain start beating you? Unaona, rudi back kwa drawing board. Ulize huyu mwanaume alikuanga hivi na hivi, mbona siku hizi yako hivi? Ndio sasa baadaye ukishagundua makosa yako, accept, admit, uombe msamaha na vitu zi move on, unaelewa? Yeah, lakini instead of me sasa kupiga surely, why should I beat you surely? Na kupigia ni mwanamke si mtu wa kupiga, unaona? Mwanamke ni mtu wa kubembelezwa, mwanamke ni mtu wa kusifiwa, unaona? Mwanamke ni mtu wa kuhudumiwa. So I can use those three alternatives to punish you. So urudi ujiulize, ah, nini mbaya?
What if hiyo makosa ilikuwa yako? Lakini wewe unaona tu makosa ni ya mwanamke. Mtasolve aje?
Makosa ikiwa yangu pia, you apply the same.
Mtasolve aje?
You deny me
Ah,
No, so
the right.
no.
ukienda kucheat ni sawa.
Of course utaitikia. Like utaanza kusema
Hapo hakuna kucheat. Mbona kila kitu mna drag tu kucheat kila saa?
Eh, wanaume wa siku
Si vitu zote ni kucheat.
Ah,
hizi.
Kila kitu mna drag tu kucheat.
wanaume kwanza, he love this thing.
Dem akikunyima, okay, first of all, dem akikunyima, like hakuna venye dem anaweza kunyima. Niulize kwa nini you people force these things.
We don't force.
You do.
Ah, maybe you in your scenario.
Actually, utamfanyia hivyo like kama hataki.
That will be rape sasa.
Hapana. Hiyo force ni rape sasa. That one
Itakuwa
But ni
we are reading from different
Okay, what
wife.
script.
if I do it and I'm pretending I'm not into it?
But ni wife.
eh.
Or I don't feel it?
So you just leave it.
Ama we bora tu.
You just leave it. Kama hutaki, if you're not interested, just leave it.
Kwani mbona
Ndo
But there are still
ukae hapo na uenjoy?
nikasirikie mwezi.
men who want even when you don't want.
Hakuna kukasirika. Si unanipunish.
Ndo nikasirikie mwezi.
Sasa siku moja tunakaa naye chini niambia, listen, siku moja niambia, ile siku nilikufanyia hivi na hivi juu ulifanya hii na hii.
Ama ndio to divorce.
Na mimi nijua, oh, kumbe ni hivi, so mimi pia nitakuwa nimerekebika. Lakini kama sijarekebika, then pia ujue huyo ni zuzu.
But nowadays, even people coming to terms and correcting their mistakes in a relationship, it's hard.
Mpeleke Mathare afanyiwe rehabilitation. Hiyo ni zuzu. Ha?
Nowadays, hata watu like muagree ati mketi muongee.
Ni venye mko na ego siku hizi, mnaona kila msee
Pride, pride, pride,
Kiburi.
mnatosha pride, yeah.
pride.
Etawa kiburi.
Unaona hakuna mwenye ako willing kusikiza. Unajua lazima ukuwe pia you are willing to listen and also give the other side also to listen.
Yeah. Yeah.
Unaona, si niwe wewe unataka ukisema ni hivyo. So hakuna venye mta agree,
Mm.
Usikizwe lakini hutaki kusikizana.
yeah. Mtaki kusikizana. Ni hivyo.
That's toxic.
Yeah. So that is very toxic.
You walk out. Mm.
So you should be in a situation where there's a compromise.
Yeah.
Wanasemanga kuna compromise. Wanasemanga ukiingia kwa relationship, kwa mfano, maybe unaweza pata boyfriend wako yeye alikuwa anapenda sana bedsheet ya red, ndiye atandika nao bed. Wewe una frown like
Allah.
What is that now?
wewe una frown uso, wacha kunifurahisha. So wewe unaweza kuja ukamtrain ama ukamgroom hadi akaingia box akaanza kupenda bedsheet ya white.
White. Okay.
Unaona? Maybe wewe Sunday yeye ana prefer kwenda church.
Mm.
Wewe nawe una prefer saa tu kwenda out Sunday usiende date.
Kwenda date.
Kuna venye mnaweza kuja mkagree mpaka siku moja mnajipata mko pamoja. Maybe wewe ulikuwa unapenda nini, nyama ya kuku, white meat, yeye anapenda red meat. Compromise 50-50. Inaweza fika mahali mmoja adjust, akubali mkuange mnakula nyama ya white, ama mwingine ingie box mkuange mnakula red meat. So marriage ni hivyo 50-50, mna agree. Kuna mahali you disagree to agree, kuna mahali mna agree to. Lakini isikuange tu ni mmoja kila saa. Yeah.
Yeah.
Not one to dominate. Tukiacha mtu mmoja dominate, hapo ndo mvua inaanza kutupiga. Yeah.
Yeah, true.
Yes.
I get it.
Yeah. So those forms of punishment will rectify that dude.
Some punishments though, some punishments though.
Haraka sana. Yeah. Lakini msikuange mnafikiria tu everything ni kucheat, kucheat.
Pia unajipani.
Hapana. Ai bana.
Wajua wanaume wa siku hizi honestly, according to the news zenye zinaendanga siku hizi, kila saa ni inakwanga huu mwanamume alicheat.
Mbona mko Yeah. Huh.
Like cheating.
Like there's a new kuna news fulani ilikuwa imepita ati a man had a side chick and then the woman died chasing the side
Msikuange hivyo. Yeah.
Yeah, imagine.
chick.
That's so it's a sad story yake.
Tukiwa na stories kama hizo, you think we'll
Pole. Lakini
Actually, it
actually
msidwell.
happened, I think
Listen,
men?
last week. Last week.
msiweke hiyo kwa your mind sana. Like wewe ufikiria ukwange na hiyo kabisa. Sasa basi hautawahi oleka.
See,
Unaona? Hautawahi kuwa kwa relationship. Hizi vitu ni ku risk take. Rome was not built on. You have to risk take.
Eh, imagine it's risking. Like life ziko kila mahali.
Yeah, you have to risk take. You try everywhere.
So you can't ati be there waiting for that right guy ati mwenye hacheat.
Nothing comes easy. Yeah. Hakuna hizi ni kurisk.
It's risking.
Kuna mwingine utani tu na ukae naye chini.
Get into that relationship, build it.
Ulie tu machozi na arekebike kabisa.
Yeah.
Ulie tu machozi nini arekebike na achane na hiyo story kabisa. Akupatie mpaka password ya Facebook, Instagram, kila kitu. Penye unafikiria ako nini?
ni miracle man.
Wako, wako, wako. Wako.
Ni miracle maybe mwenye ni bwanangu.
Wako. They are there. See they are not there. Ni venye sasa sisi tumegeneralize tu, sasa ni wote wako hivyo, hapana. Kuna pia wanawake wazuri pia.
Uh-uh, they're good men. There are good men out there.
Wako pia wale wazuri, very good women.
Trust me.
Humble approach.
Wako wapi?
You will find them. You will find them.
Wako tu na kuna pia wale wa kiburi.
If you deserve a right one, you will find.
Maybe mnapitananga nao hivi wewe hujuangi.
Ah.
Hata maybe tu nyinyi venye mko hapa.
But I think ni risk taking tu.
Kuna wengine wazuri tu hapa.
Eh, ni risk
Hatuwezi jua.
Ama unapata mtu maybe atachange mkuwa na yeye.
taking. No one is ever good. Mm.
Yeah, si nilikuwa nimekwambia ni compromise
Eh,
Yeah.
50-50 yani. Kuna mahali utamuadjust, kuna mahali utamu. Naweza ingia naweza kuwa nayo niambie manze mimi sitakangi Jordan.
it should be mutual.
Naweza mwani baki kwa Jordan, nikuenga na Jordan forever. Au niambie unapendanga ndevu. Nibaki ni mwana waku keep ndevu. So nimekwambia ni yeah, hivyo.
Okay.
Yeah. You shape each other, you shape each other.
Well,
Yeah.
I mean, okay.
But you don't want to shape that nini, like you don't want to accept that like that girl mwenye alikuanga prostitute but amechange, like
That's a different case. Today we are talking, that's something of the past. Yeah.
I know, but I have to remember that.
Today usilete vitu za jana.
So we've also had another comment here from Virginia. Anasema, what a woman can do, a man can do better. Ati? What a man can do, a woman can do better.
Yeah.
Sorry, imetoka vibaya.
Okay.
Mm.
So, according to you, do you support that?
Sawa, sawa.
Actually, umeleta topic ingine tu tamu sana. Do you support that?
Yes, I support, I agree.
What a man can do, a woman can do better.
Yeah, we've been able to see
Better. 10 times.
No doubt, hiyo ni miracle kama amesupport.
various examples.
Why?
Yeah, with the world of today, it's been there. We've been able to witness various.
May support it.
So me, I agree with it.
I believe in the power of women and strength of a woman.
I also do, but
So I don't believe like a man can come and intimidate me or treat me in a certain way just because he has money or just because he thinks he can sustain me with his money.
I mean, true.
Yeah.
So in that under bado hapo.
The only thing you cannot do is yes, what a man can do, a woman can, but nyinyi hamwezi, like, hamwezi jizalisha, si ndio tunafanya mnazaa. That is where now I can tell you.
But we choose.
I know there's the artificial.
We are the ones who decide if you're going to put that seed in me.
Yeah, I know there's the artificial thing. Okay.
So I still stand with the chance of power in terms of giving birth.
Yeah, okay, I get it now. I get it.
Yeah.
Yeah.
You get it?
Okay.
Okay.
You get it?
Anyway, also under that, do you believe, okay, it's kind of also in the same, but do you support such families that also under that what a man can do, a woman can do better thing?
Yeah.
There are some families that don't usually require, wanasemanga ati hawahitaji wanaume. Like, the girl, man, woman, woman couples, you see, wanasema mmoja, wana decide mmoja wao apate mimba, then watapata mimba in an artificial way whereby they'll go to the hospital na huu mmoja wao get inserted that seed, and they're like, we did it without a man. We do you think that's right or
It's very wrong. It's very wrong.
It's wrong.
It's very
Yeah.
I also don't support that.
wrong. It's against the Bible.
It's against God. It's against the laws of the elders.
Yeah, so we know there's science, and science is about research. So they always, with science and God, they can never go hand in hand.
Yeah.
Yeah.
They always disagree.
They always disagree.
So they want to go against what is godly.
true?
But I can say to some extent maybe I can maybe give credit to them because they are doing an incredible job as far as research is concerned. But now, in the reality, it is just against the will of God. Ama it is just, for personally, I feel it's not, it's wicked. Yeah, it's just wicked. But anyway, we have to accept because it is there.
It's wicked.
But those people, they are considering an easier way instead of the following the original way which is supposed to be. Because they are now this, is there anything to enjoy? Surely there's nothing to enjoy.
Not really. Okay, they have their own ways of enjoying, but okay.
But me, I'm saying enjoyment to the extent that you get a kid ama you get pregnant. Like this one, when you participate in the process, kuna venye if that day the man scores the ball, there's just those times that mtafeel tu leo, lakini ya leo imekuwa extraordinary. Kumbe sasa hiyo siku ndio amechukua ameweka wa. So ukicompare na hii yao venye iko, ile tu ni kitu artificial imewekwa, sijui wametumia stima nini. Yes, wanajaribu hata ile kutransfer genes, ukiangalia biologically the transfer of genes, DNA nini, chromosomes, yani ni vitu unnecessary, lakini sawa, to accept juu ni it's a science world, so anybody has his own decision to make. But me, for those who are watching, just go for opposite sex, mdate, mjuane nini, lipa mahari. But siku hizi hata tuna advice wanaume wasilipe mahari mapema. Pea huyu msichana mimba kwanza, uone character development yake, lipa mahari, fanya harusi sasa. Juu ya kunini haraka hii.
I don't think kuna community inaitikisha hivyo ati upewe mimba kwanza, ni ulipe mahari kwanza, alafu wedding, alafu mimba.
Mm-mm. Hakuna kitu kama hiyo.
No, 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 hiyo siku hizi haiwork.
Eh,
Hiyo siku hizi marriages zinaanguka sana.
Ah, sasa
Juu
Unajua sasa pia uko
unakumbuka,
hujajua udem kabisa, hujajua udem kabisa, kidogo amekuacha, ulishalipa mahari, umefanya
na hiyo mentality.
you remember
harusi, break,
si ndio?
the comment you
unaona?
That's why you are a man.
made?
You're meant to risk each and every day.
You meant the, yes, exactly.
Hapana.
Yeah.
Ile comment ulisema hadi we mwenyewe umesema you must risk,
Hata sijui nani aliwork sijui for how many.
Yeah.
you should risk. Kama uta risk utajua aje?
Because mi huwezi nizalisha na hujalipa dowry.
Thank you.
Aje sasa.
Hadi mimi huwezi. Ndio one mom na daddy kwanza.
Pay dowry, let's do a wedding officially in front of parents, then you can give me that ball.
Kwanza ongea na daddy kwanza.
I think that money meant for wedding. Tunaweza tumia Kufungua biashara, nikufungulie biashara kubwa.
Mine pia harusi.
Hapana.
Unaona? Siko sawa, nikufungulie tu biz
My parents deserve that money.
Mi harusi, mi personally mtu akiniambia pesa ya harusi tuchukue tufungue biz.
ama nikununulie gari.
Mi nitakuwa hapo. Harusi kwangu sio lazima.
Eh, unless harusi, but dowry.
Yes.
Hivyo bana, hiyo.
Dowry hatuwezi chukua pesa ya
Lakini hatujasema
Dowry,
dowry.
dowry, sijasema dowry
anasema in the part of dowry.
Dowry itakuwa, but ikifika ni harusi.
hatutalipa. Nimesema dowry ni tujuane kwanza, nione venye character yako ikoje. Unaona, nijue ndio nilipewe dowry baadaye.
Yeah, true.
Like nafanya ile nini budget ya
Lakini hii tuna rush rush tu.
Lakini usinipe mimba,
Na wewe ni kibunda ndio.
1.5 for one day.
Lakini si ile yako ya kupeana mimba alafu ulipe dowry.
nisipewe mimba before ati hapana.
Si mtoto mmoja si mbaya. Siku hizi wanaume wanalipa hivyo.
Ah ah.
That is wrong.
Ah ah.
Sitakuwa nimekujua venye unakaa na lakini hii haraka kidogo tumekosana tu kitu kidogo juu ya text message, umetoka umeenda kwenu.
No. No. Before, unajua before tufike hata hiyo part ya
Alafu kuna hii,
Amepack vitu zake.
dowry lazima tukue
alafu
Kitu kidogo petty.
tumekosana.
Unaona? Wacha nikupe ball.
there is this
Hai.
Oh!
Ukipapu mtoi afike hata kama ni 3 years.
Na ukiniacha na
Guys, kia na
Twende ruracio, siwezi
yeye.
ukiniacha, hiyo ni uongo, hiyo ni
kuacha.
Ah, how sure am I?
uongo. Kwanza vile nitapata ball, unajua kwanza vile mtu akipata ball mwanaume tu anakunga zile za kumwacha, ushachoka na yeye by the way.
nowadays, if you want a child, like kama unataka mtoto, like tufanye planning, unaona?
Hapana, si hivyo. Yeah. Yeah.
So in case even
Family planning.
Oh.
if we are not even together, like you will provide for this child.
Yeah. Unajua kwa nini pia nasema juu ya ball?
You will provide for this child.
Juu bado naweza fanya hizo vitu na pia unapata wife kumbe hizi saa. No. Unajua kinwa lazima ufanye research mingi.
Si lazima ukuwe umefigure out hiyo.
Sasa hiyo
Na kama ni wewe unaona
Before
utajua aje?
nini?
dowry lazima
Hiyo lazima ukuwe
Hiyo nitaprove
upeleke
umefigure out.
aje?
hospitali. Yeah.
Wanaume wengi waendai kwa hospitali kuangalia hiyo, to be honest, to be sincere.
Ala.
Sasa kama huwezi enda hospitali, then that's your
Mnakwanga tu pale wanauliza, "Eh, manzee, ni aje?
Tutakusaidia
problem.
Mi
aje?
Kwani nani?"
nasema tu agree
That's your problem.
Yeah.
pay dowry. After hapo mi tuende tukatengeneze ndoa yetu, ndo hapo nitapata mtoto wako. But before ulipe, atena harusi si necessary, but kupata ball before tuende kwa ndoa yetu.
Siko sasa ndio nimeseal.
Hey, me before we get that child.
Like nimekubook kabisa, unaona nimekubook like
Umenibuka aje?
Umenibuka aje?
hakuna venye sasa siwezi kuacha.
Hey, kwani mi ni train? Kwani mi ni ndege?
Like yani nimeseal our relationship, so there's no way I can be able to leave you. Unaona juu uko na mkid, so you owe me a belonging, unaona you owe me a kid, so uko na mtoto wetu, so that's a
Okay, me
Maybe to you, maybe
sense of belonging.
before even I get
Hiyo
to you.
that kid, even before I get that kid, like lazima tufanye arrangements that even if we are not together, you still provide for this child of yours.
ina to bond. Hiyo ina to bond. Yeah. Yes, yeah.
Eh.
True.
Because nowadays men are deadbeat.
True.
Hawataki responsibilities.
That is also true. I agree.
You impregnate a girl, boom.
Yeah.
Hata hutaki
But I think that one pia inakuanga ni ile they were not prepared ama mechi ilikuwa heavy sana mpaka ikani
but mbona ukatae? Mbona ukatae responsibility? Because I also never wanted that pregnancy.
Say to it's
But
I think
planned.
nimechoose kuikeep na nizae.
in that on that area maybe wakati wanaenda kushiriki mechi inafaa mna consider mna kabla mparticipate kwa hii mchezo mnasema hapana. Tuangalie, unajua kuna two outcomes, either ulili ama upate mtoto ama usipate mtoto, so tuangalie, so kama need to prevent. So I think this is something also inafaa to bring on board.
Yeah, isikuwe hii ni hii careless careless.
Isikuange tu hii inaendanga tu careless, unaona nyinyi mmepatana tu careless kwa kitchen, wapi, bathroom, nini. Hapana, mnakaa chini mna discuss.
Under that, if for example you accidentally got a girl pregnant, would you advise her to keep the baby or would you advise her to abort?
Yes. Me just give the baby for me because
And then
She's not your girlfriend.
oh, she's not my girlfriend.
Mm.
Aye, that's miserable. Anyway, I'll try to outweigh the situation. Niangalie akoje, ako na job ama kama ni masomo, tajaribu tuangalie hizo scenarios then tuamue decision.
So what if she was your girlfriend?
I will accept.
Even like it was not a planned situation, accidental,
I'll just accept. I'll just accept. I'll just accept.
yeah.
There's no way I'll disown my kid because I might disown today and I will never get any kid. Maybe itakuwa nimejilearn because unajua pia dem akilia na ulikuwa umempatia ball na ni yako yako na ukatae na ni mtoto wako, unaweza jilearn.
na ni mtoto wako.
Siku zingine maybe unaweza kosa kupata mtoi, utafute mtoi, mtafute mtoi ukatae. So mi nitamkubali tu. I'll just accept and take the responsibility.
Then there is this issue I was asking, like mimi, I'm coming to you as a man, sindo?
Yeah. Yeah. Yes.
I don't want any relationship with you. I don't want to date you. I don't want you to marry me. Like mi nataka tu nipe mtoi, alafu after ushanipe mtoi tumalizane hivyo.
Would you accept?
Like you live, like it's now my kid, hivyo. Like tuachane tu. Like your work is just giving me that pregnancy.
No contact.
Would you accept?
That one now, it will depend with the kind of scenario I am ama the circumstances I am. Maybe if I'm that bankrupt, bankrupt, yeah, Why not? Instead of going and donating my nini to the bank, to the hospital. See, as long as you pay me some good peanuts. Yes, I can go for it.
Oh, so I pay you, you give me that ball there.
Yeah. Yeah, you pay me some billions.
And then usiwahi show up, like wewe uende ukiendanga.
Yeah, iko sawa, iko sawa.
Usiwahi get
Eh.
Iko tu sawa, iko tu sawa.
involved na huyu mtoto.
Kuliko niende pale kwa hospitali kunini.
Wow. That's awesome.
Hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Hiyo awesome yako ni sarcastic ama ni awesome awesome?
Ah, ni awesome, like nimefurahia ameagree because like we need such people nowadays.
Yeah. Hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
Yeah.
Okay.
Lakini nitajiangalia, je, maybe niko kama nimesota sana, I'm very broke, I can opt for that. Shida iko wapi?
Mimi.
Kuliko kwenda kwa hospitali kudonate.
Yeah.
Okay, hata haikuwa story ati nikulipe ama pesa ama nini. Like we nilipie tu hii ball
Ilikuwa tu ufanye hivyo.
Free hakuna, lazima, nothing comes free.
hivyo, like wo disappear.
Ndio nakwambia sijakataa, lakini lazima unilipe.
Like si mimi nachukua mtoi, like wo uende.
Kufanya nini?
Si kazi nitafanya.
Kufanya tu hiyo kazi.
Ala.
Nothing comes easy. Yes.
I thought you'll enjoy.
Na enjoy nini?
Eh, si hata wewe una enjoy. Na kulipa kuenjoy.
You invested my time, my energy, nini, yeah. You have to pay me.
Oh.
Yes, you have to pay me.
Oh.
Ay.
Oh.
Because where will you get those stuff?
Oh. Oh, na hutanisaidia kulea mtoto? Oh, hapana.
Yeah, you have to pay me.
But you are the one who have said that you want the kid.
Lazima uweke deposit.
But still, I pay him for
Yeah, si ndio mwenye haja?
Yeah, kama ndo unataka
his enjoyment.
Eh, and if I pay you,
mtoto,
Yes.
you disappear, never show up.
kama yeah,
Like it's
Yeah.
kama ndo
Lazima
done. Uende
umesema unataka huyo
unilipe. Juu
ukiendanga.
mtoto, pay him.
the quality of job that is supposed to be done there, it needs to be of very high standard, very quality.
Yeah.
Okay, what if I get a child that I never wanted?
He?
Okay, maybe nilikuwa nataka Muislamu, nikaenda kwa huyu Muislamu. Then I realized sana hii jinsi ya Uislamu, maybe niliona tu sura.
Ndio.
Then this kido anakuja.
Enda mwingine, nenda tafuta tena mwingine, usi give up.
Juu ni wewe unajitakia.
Enda tu wewe unajitakia, tafuta tafuta tu mpaka venye utapata.
Juu tafuta tafuta.
Ah, mi unaweza nirudishia pesa yangu because hujanipea mtu yenye nilikuwa nataka.
Ah, hakuna kitu kaa hiyo. Hiyo si business.
Like I paid.
Haiwezi.
Hiyo
Haiwezi.
Hakunanga refunds,
si poa.
Hakunanga
Hiyo si
hakunanga
refund.
poa.
refunds.
Hakuna.
Hakunanga refunds.
Ah, hapo si poa. Huwezi kuwa umemfanyia poa.
Hata high school ile pesa tulikuwa tunaregeshea ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inafaa unaregeshea ukimaliza.
Ay.
Nimesahau.
Fees. Ile fees imebaki.
Not fees, caution money. Hawakuwa wanatu refund mkimaliza. Nyao nyinyi mlipewa caution money?
Uh-uh.
No. University pia hatukuwa refunded. Yeah.
Okay.
Yes.
So guys, that was our show today. And thank you for joining us. Thank you for being with us. Thank you for the comments for those who are live with us, and thank you for watching us. I would like for them to introduce themselves before we end the show, starting from her.
My name is Shalon once again. Thank you for watching our show. Let's meet next time, the same place, same time.
Yes, I'm Mark Collins Ochieng. Thank you for being part of our show. Follow me on Facebook, that is at collins.ke. Follow me on, no, on Facebook is at Mark Collins Ochieng. On Instagram and Twitter is at collins.ke. See you tomorrow, same place, same time.
And lastly,
It's been an amazing show. Regina Samuel Instagram, Facebook at Regina Samuel Twitter.
and I am Oriana Chantel in all social media platforms, and also follow us at ROMI TV Africa. It has been awesome, and join us again tomorrow, same time, same place.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Show leo imekuwa tamu. Kwa tamu tamu.
All right, welcome once again to Testimony Show on What is Your Story with Dr. Robert Osoro. Remember, once again,